Ndugu wapendwa wasikilizaji na watazamaji, karibuni tena katika kipindi cha Safari ya Mabadiliko ya Maisha. Kipindi cha Safari ya Mabadiliko ya Maisha. Mimi ni dada Safi Okanya, na kwa siku ya leo ninalo somo ambalo linahusu vipi unaweza kufikia kuwa mtu wa maendeleo, vipi unaweza kufikia kuwa mtu ambaye anaishi maisha yale unayoyataka wewe. Kwa kuanza kabisa, nitakwenda kuanza na ile kauli linalotoka kwa ndugu Ralph Waldo. Ralph Waldo anasema ya kwamba mtu pekee ambaye wewe umeandaliwa kuwa ni mtu ambaye wewe unaamua kuwa. Tunajua wote ya kwamba kila mtu anapokuja duniani anakuwa na kipaji, anakuwa na ndoto, anakuwa na dira fulani, au anakuwa na mawazo ya kusomea kitu fulani. Lakini utakuta watu wengine wanakuwa hawafikii kabisa kujua kama yeye ni mtu gani katika dunia hii. Anakuwa yupo yupo tu, hajui kama yeye ana wajibu gani katika maisha yake. Na utakuta watu wengi wanachanganya, hawajui kabisa kutenganisha kazi anayoifanya na mtu ambaye yeye ameumbwa kuwa. Utakuta wengi wanafanya kazi kwa kufuatilia watu wengine kwa sababu wanafanya hiyo kazi, au wanaenda shule kusoma masomo kwa sababu wanafuatilia watu wengine wamechagua kusomea yale masomo. Na hapo ndipo, na wengine wanakuwa wanashinikizwa labda na wazazi kwamba wewe unapaswa kusomea hichi, sijui partner wako anakushurutisha, au mume au mke anakushurutisha, wewe ni lazima usomee kitu fulani. Hapo ndipo tunapokosea kabisa. Kama wewe ni mzazi ambaye unamchanganya mtoto wako, yeye ana ndoto zake binafsi, alafu wewe unamwambia yeye asomee kitu fulani ambacho yeye hajisikii kabisa ndani mwake. Hapo unakuwa kabisa unachanganya mtoto na unampeleka katika njia ambayo yeye hatokwenda kupata mafanikio. Kwa sababu mafanikio ya maisha yanapatikana pale unaposomea kitu ambacho wewe mwenyewe umejisikia na unatumikia kazi ambayo wewe mwenyewe unaifurahia. Hapo ndipo utapata mafanikio ya maisha, kwa sababu na hapo ndipo utaweza kufikia kuwa mtu ambaye umeandaliwa katika dunia hii ili uweze kuwa mtu huyo. Na kama ukienda katika masomo au kazi au business ambayo hujafurahia moyoni, uweze kupata maendeleo. Kwa sababu kama unachagua kusomea kitu fulani, ujue kwamba hicho unachochagua ndicho kitakupeleka katika kazi inayolingana na kile kitu ambacho ulisomea. Na kama wewe unachagua masomo yako kwa sababu umemwona jirani au ndugu au rafiki kachagua somo fulani, na wewe unapenda tu ufanye hilo hilo somo, hiyo unakuwa unakosea, unajikosea mwenyewe. Ni kama umechukua ndoto zako wewe umezizika ndani ya udongo, alafu unachukua ndoto za mwenzako unajivika. Na hiyo ndio inatuma watu wengi wanaishi maisha ambayo ni duni, maisha ambayo hayaridhishi, kwa sababu wanajivika ndoto za wenzao na wanazika ndoto zao chini ya udongo. Kwa hiyo inapaswa kuwa makini sana kujua kitu gani kabisa unataka katika dunia hii. We mwenyewe uende kugundua kitu gani unataka kusomea, sio mzazi wako, sio rafiki yako, na si kufuatilia wazazi.
Wa marafiki zako. Ni kujisikia kutoka ndani kwamba mimi maishani mwangu nataka kuwa dokta, mimi maishani mwangu nitakuwa mfanyabiashara, mimi maishani mwangu nitakuwa mlimaji, maishani mwangu nataka kuwa mtengenezaji wa ndege, mimi maishani mwangu nataka kabisa Afrika nzima au katika mji wangu ni ionekane TV ambayo mimi nimetengeneza. Nakwambia ndoto zako uziweke kuwa hai kabisa na zitafanyikiwa. Usijali kama ni kitu ambacho wengine hawajawahi kufanya, na usijali kama ni ikiwa una ndoto ambazo watu wengine hawataki wewe uzifanye. Wewe jiangalie mwenyewe kile kitu unachotaka wewe maishani mwako, na ndicho hicho hicho ukifanyie kazi, na ukubali kwamba kinaweza kufanyika. Kwa hiyo kama unakwenda kuchagua subjects za shuleni au unakwenda kuchagua mambo ya kusomea, zingatia ile. Unapaswa kujua, unapaswa kuhakikisha kwamba una masomo unayosomea yanatoka kabisa ndani ya roho yako, kwa sababu hicho unachosomea ndicho utakacho kwenda kufanya kazini. Na kama ukienda kazini na ni kitu ambacho ulikisomea na unakipenda, hapo ndipo utakapopata faida kubwa, kwa sababu umesomea kitu ambacho unakipenda. Ukisomea kitu unakipenda na kwenda kazini, utakuwa mfanyakazi shujaa, kwa sababu unafanya ile kazi na upendo kutoka ndani. Alafu ule upendo utakufanya wewe kuperform vizuri au kufanya kazi njema au kufanya kazi vizuri. Na ukifanya kazi vizuri, basi ni lazima marafiki wako wa kazi na bosi wako atakupenda. Watu watakupenda kazini mwako. Na ukipendwa kazini, basi wewe utakuwa mtu ambaye hutofukuzwa kamwe kazini. Na hata vile vile inaweza kukusaidia kupata promotion. Na ukipata promotion, basi unapata kipato kizuri. Na jambo lingine ni kwamba ukiwa unafanya kazi yako kwa moyo mmoja, inaweza kusaidia vile vile kuigeuza kazi yako kuwa business. Unajua watu wengi wanakosa kujua jinsi ya kugeuza kazi kuwa business, kwa sababu maendeleo mengi yanaonekana katika kufanya business. Kwa hiyo kama wewe unapenda sana kazi yako, unaweza kuigeuza, kuifanya kuwa business. Nitakupa mfano. Labda we ni mwalimu. Kama we ni mwalimu na unaupata mshahara mzuri, unaweza kugeuza walimu wako kuwa business. Kwa njia ipi? Unaweza kusave pesa kiwango fulani, alafu unaamua kuanzisha private school ya kwako mwenyewe. Nakwambia usijali una pesa, chochote kile unachokikusudia kufanya kinawezekana kama ukiruhusu roho yako na kama ukiruhusu akili yako kukubali kwamba kinawezekana. Kwa hiyo unaweza kugeuza kazi yako into business na inaweza kufanyika. Au labda wewe unapenda sana kushona cherehani, waweza kufanya mradi wako peke yako. Yaani unashonea mtu, unaanza kama una uwezo, unaanza kushonea mtu, wanakulipa hela, alafu kwa siku zijazo na wewe unaanzisha kiwanda chako. Hivyo ndivyo mtu anavyoturn, anavyogeuza kazi yake into your own business. Kufanya kazi yako inageuka kuwa business. Kwa sababu na hiyo itawezekana kama ni kazi ambayo unaipenda sana na kama ni kazi ambayo Ifanya kwa roho moja, kwa sababu ule upendo utakufanya wewe kuifanya kwa bidii bila kuchoka na bila kujisikia hauipendi. Na ukishafanya hivyo kazi kwa hiyo kazi kwa bidii, itakufanya wewe kuifanya daima na kwa upana zaidi, kwa sababu unaipenda. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, najua kwamba wewe una ndoto kubwa mno, una ndoto nyingi kabisa, na ujue ya kwamba usiwe na unachanganya, usiwe unachanganya mtu ambaye wewe unahitaji kuwa na mtu mwingine ambaye labda umeona kwa sababu mwenzako anafanya kitu fulani, unataka tu ufuatilie. Fuata roho yako, fuata kile ambacho roho yako inakuambia. Hii wanaita calling au appel in French, wanaita calling katika lugha ya English. Kila mtu ana wito wake fulani katika dunia hii. Kwa hiyo wewe ukifuatilia, ukifanya kitu kwa sababu unafuatilia mwenzako kafanya kitu hicho na haujisikii ndani mwako, hapo unakuwa unafuatilia kitu ambacho sio wito wako. Na kama unafanya kitu ambacho sio wito wako, hautapata mafanikio kamwe. Kwa hiyo jitahidi kabisa kujua wito wako ni nini hapa duniani. Kama uko mwanafunzi, uko shuleni, jitahidi kuchagua subjects au kusomea kitu ambacho unakipenda kabisa, kwa sababu huo upendo ulionayo nao kuhusu kitu hicho inaonyesha kwamba ndicho kitu ambacho wito wako uko katika kitu hicho. Lakini kama haupendi kitu hicho, unakuwa hauna wito kabisa. Na kama hauna wito kuhusu kazi fulani au kuhusu business fulani au kuhusu masomo fulani, kama hauna wito huo, na kuhakikishia hautofanikiwa daima. Kwa hiyo hakikisha kabisa kazi unayotaka kuifanya, masomo unayotaka kusomea, business unayotaka kuifanya, inatoka kabisa katika sauti yako ya ndani. Inatoka kwa sababu kila mtu ana sauti ambayo mzazi wako hawezi kuisikia. Hiyo sauti inatokana na wito ulionao. Inatoka kwa ndani ikikuambia mara kwa mara, fanya kitu fulani, hebu jitahidi kufanya kitu fulani, jaribu kufanya kitu fulani. Na ukifuata hiyo sauti yako, ndipo hapo unapata mafanikio maishani. Kwa hiyo jua kabisa kitu gani cha kufanya mbele hujafa, chagua kitu gani cha kufanya. Na unapochagua kitu cha kufanya, basi inakubidi ujue kabisa hicho kitu ni wito wako. Nitakupa mfano. Kuna watu wanaochukua uimbaji kama ni wito wa kila mtu. Kila mtu anataka kuwa mwimbaji, sijui kila mtu anataka kuwa msanii. Kuna wasanii kweli walio na wito, na utakuta wasanii walio na wito wakiimba kila mtu anafurahia. Lakini ukiona msanii anaimba lakini watu wanamuona yupo yupo tu, wala hawamfurahii, inakuwa huyo msanii hana wito. Na msanii aliye na wito ataimba kwa bidii na maisha yake yote ataimba tu, atakuwa tu na ile hamu ya kuimba kwa sababu ni wito. Na kila kitu, hata kazi za ofisini zinatumika kulingana na wito, kulingana na kipaji, kulingana na ndoto. Ukiwa na ndoto ya kwamba mimi nataka kuwa dokta, usiwe na hiyo ndoto kwa sababu umemwona fulani kawa dokta. Uwe na hiyo ndoto kwa sababu unajisikia ni wito ulionao.
Uwe una ule wito wa kuwa unajisikia raha kuwa na wagonjwa, kuwahudumia wagonjwa. Lakini kama wewe ni dokta ambaye mara nyingi unafokea wagonjwa wako, hutaki kuwahudumia vizuri wagonjwa, unakuwa wewe ni mganga au dokta ambaye umeenda kazini lakini hiyo kazi sio wito wako. Kwa hiyo jitahidi kabisa kugundua kitu ambacho kinatokana na talent uliozaliwa nayo na wito ulio nao toka ndani kabisa. Hicho ndicho kitu kitakupa maendeleo, na huyo ndiye mtu uliyezaliwa ili umfanyie kazi hapa duniani. Asante kuwa pamoja nami na usikose vipindi vyetu vinavyofuata. Mwezi ujao tutakuwa na kipindi kingine kabisa kizuri, na ninakualika pia usikose, kwa sababu kuna mafundisho mengine mazuri tu ambayo yatakusaidia wewe na maisha yako. Ebu uwe nami kila siku kwenye Life Innovation Journey au safari ya maisha, safari ya uboreshaji wa maisha. Asante sana kwa kuwa nami.